Habari yako mtazamaji wangu wa kipindi chetu cha Siasa ya Ulimwengu. Karibu tena katika siku nyingine na wakati mwingine wa mwendelezo wa kipindi chetu, kipindi ambacho kinakujia kwa udhamini wa Mnukwa Global Visa Consultant, ambao sio tu washauri wako, lakini vilevile ni wasaidizi wako ikiwa katika siku za usoni unakusudia kuelekea katika nchi za ughaibuni, nchi kama za Canada, Marekani, Uingereza, nchi za Umoja wa Ulaya pamoja na Australia. Unaweza kuwasiliana nao kupitia namba zilizoko chini ya tangazo kwa msaada, ushauri pamoja na usaidizi. Tukielekea katika uchambuzi wetu wa leo, bila shaka ni masaa kadhaa yamepita toka kukamilika kwa kikao baina ya Rais Donald Trump na Rais Vladimir Putin. Kikao ambacho tunasema kilikuwa ni closed door meeting, ni kikao ambacho kilikuwa hakiruhusu kuingia kwa waandishi wa habari, lakini vile vile ni kikao ambacho kwa upande mmoja mwingine kilihama kutoka katika mfumo wa one to one meeting kuhamia katika mfumo wa 3 on 3 meeting. Nikisema one to one meeting ni kama kikao kilichofanyika mwaka 2018 baina ya Rais Donald Trump na Rais Vladimir Putin ambacho actually kiliwahusisha wao wawili. Lakini kikao cha leo maanake ni kikao ambacho kimemhusisha Rais Vladimir Putin, Rais Donald Trump, lakini vile vile na ziada ya maafisa wa ngazi za juu wa nchi mbili, nchi ya Marekani na nchi ya Urusi. Katika upande wa Marekani, baada ya Rais Donald Trump mwenyewe, walikuwa maafisa wengine akiwemo Marco Rubio ambaye ni waziri wa mambo ya nje wa nchi ya Marekani, lakini vile vile na mwakilishi maalum wa Marekani katika eneo la Mashariki ya Kati Steven Witkoff ambaye aliplay role kubwa, maanake alifanya kazi kubwa ya kutangulia kufanya mazungumzo na Rais Vladimir Putin kabla ya kufanyika kwa kikao ambacho kimekwisha kukamilika. Lakini katika upande wa Urusi, maanake alikuwepo Rais Vladimir Putin mwenyewe, lakini vile vile alikuwepo waziri wa mambo ya nje wa nchi ya Urusi Mzee Sergei Lavrov, lakini vile vile alikuwepo mshauri wa Rais Vladimir Putin katika masuala ya kimataifa Yuri Ushakov. Kikao hakikuishia hapo, maanake kilikuwa kina sections zingine ambazo zilihusisha uwepo wa watu wengine, mfano waziri wa fedha wa nchi ya Marekani Scott Bessent, lakini vile vile katika upande wa Urusi walikuwepo baadhi ya maafisa wengine kama waziri wa ulinzi wa nchi ya Urusi Andrei Belousov. Ni kikao ambacho kimebeba taswira kubwa. Kwanza imebeba taswira ya mahusiano baina ya hizi nchi mbili, na hasa kutokana na uwepo wa Rais Vladimir Putin na Rais Donald Trump. Lakini ni kikao ambacho kimehusisha uwizani mkubwa wa masuala ya kidiplomasia, na ndio maana alikuwepo waziri wa mambo ya nje wa nchi ya Marekani Marco Rubio, lakini vile vile alikuwepo waziri wa mambo ya nje wa nchi ya Urusi Mzee Sergei Lavrov. Lakini vile vile palikuwa kuna mkazo katika masuala ya kidiplomasia, ndio sababu ya kuwepo kwa mtu kama Steven Witkoff na kuwepo kwa mtu kama Yuri Ushakov. Lakini vile vile kuonyesha kwamba ni kikao ambacho kimebeba vile vile wizani wa kistratejia na hasa katika upande wa mahusiano kama ya kiuchumi, na ndio sababu kubwa ya kuwepo kwa mtu kama Scott Bessent ambaye ni waziri wa fedha wa nchi ya Marekani, lakini vile vile kuwepo kwa waziri wa ulinzi wa nchi ya Urusi Andrei Belousov ambaye kiasili vile vile ni mchumi, na sababu kubwa ya hata kuchaguliwa katika nafasi yake kama waziri wa ulinzi katika upande wa nchi ya Urusi, maana yake Rais Vladimir Putin alichokuwa anajaribu kufanya ni kujaribu kutengeneza combination nzuri baina ya ukuaji wa uchumi wa nchi ya Urusi na ukuaji wa jeshi la nchi ya Urusi. Kikao ambacho ni kikao ambacho kwa upande mmoja mwingine kilikuwa kimebeba taswira takriban kama taswira tatu. Taswira ya kwanza ilikuwa ni taswira kuhusiana na mgogoro wa nchi ya Ukraine, lakini vile vile taswira ya pili ni kuhusiana na masuala ya usalama manake wa dunia kiujumla, lakini taswira ya tatu manake ni taswira ya upande wa ushirikiano, na ndio maana inaonekana kwamba kuna sehemu ya watu ambao vile vile walikuwa kama wachumi waliohudhuria katika kikao hicho. Kikao hakijaeleza bayana hasa mazungumzo ya ndani yalikuwa yako ya namna gani, lakini taswira ambayo imetolewa nje kwa upande mmoja mwingine ni hasa ni taswira ambayo inatazama swala la mgogoro baina ya nchi ya Urusi na nchi ya Ukraine, na hasa ukiangalia katika speech ambazo zimetolewa ikiwemo na Rais Vladimir Putin baada ya kumalizika kwa kikao, ilifanyika joint press conference, maana kilifanyika mazungumzo na waandishi wa habari kwa pamoja baina ya Rais Donald Trump na Rais Vladimir Putin. Katika yale yaliyozungumzwa na Rais Vladimir Putin ni dhamira ya dhati ya kumalizika au ya kumaliza mgogoro baina ya nchi ya Urusi na nchi ya Ukraine. Lakini vile vile katika speech yake alikwenda mbali zaidi kuashiria kwamba nchi ya Ukraine au raia wa nchi ya Ukraine na raia wa nchi ya Urusi, maanake ni raia ambao kiasili ni kama watu wanatoka katika asili moja. Wengi ni watu ambao wanatoka katika makabila kama ya Slavic, ambayo kwa upande mmoja mwingine anapatikana kutoka katika upande wa Urusi na anapatikana vile katika upande wa nchi ya Ukraine. Lakini vile vile ukiachilia mbali hapo, katika upande wa mashariki mwa nchi ya Ukraine, maanake raia wengi wanaopatikana katika miji kama ile ya Donetsk, Luhansk, Zaporizhia na Kherson na hata miji ya mbele kidogo, maanake wengi kiasili wanaongea lugha ya Kirusi. Ukiachilia mbali historia ya kwamba Ukraine ilikuwa ni sehemu vile vile ya nchi ya Urusi, na ukiachilia mbali maeneo mengi yanayopatikana kuanzia katikati mwa nchi ya Ukraine kwenda katika upande wa mashariki, maanake maeneo yanayojulikana kama Novorusia, maeneo yanayojulikana kama Malorusia ni maeneo ambayo kiasili yalikuwa ni katika sehemu ya nchi ya Urusi. Kwa hiyo speech ya Rais Vladimir Putin ilikuwa inaakisi moja katika mazungumzo muhimu yaliyopita katika mazungumzo yao, pamoja na kwamba hawakueleza bayana kile ambacho wamekifikia katika mazungumzo yao ni kuhusiana na swala la mgogoro wa nchi ya Ukraine. Lakini vile vile hata ukichukua mazungumzo yaliyofuata baada ya kumalizika kwa kikao, Rais Donald Trump katika ile aliyozungumza, alizungumza kwamba Rais Vladimir Putin dhamira yake sio kustopisha mapigano, maana yake ile kufanya ceasefire. Dhamira yake ni kumaliza mapigano. Maana yake ni kwamba badala ya kwenda katika ceasefire, wanachokusudia ni kwenda katika peaceful agreement, kwenda katika makubaliano ambayo ni mapana zaidi. Lakini vile vile hata alipokuwa anahojiwa na Fox TV, Rais Donald Trump katika ile aliyozungumza, amezungumza wazi. Aliulizwa kwamba ni katika ukiambiwa ushauri unaweza ukamshauri kitu gani Rais Vladimir Zelensky? Akasema kwamba kile ambacho naweza kumshauri Vladimir Zelensky ni kuingia katika makubaliano ya amani. Sasa tunajaribu kutazama structure nzima ya kikao jinsi kilivyokwenda, pamoja na kwamba tunategemea kuna taarifa za ziada nyingi ambazo zitakuwa zikiendelea kutoka taratibu taratibu kadri muda unavyozidi kwenda, kwa sababu bado inaonekana kuna series ya vikao vingine ambavyo vinategemewa baada ya kikao hiki. Moja katika vikao ambavyo vinategemewa zaidi ni kikao ambacho kinawezekana, tunasema inawezekana ikawa ni trilateral meetings, ikawa ni kikao ambacho kinajumuisha watu watatu, maana yake kitamjumuisha Rais Vladimir Putin, kitamjumuisha Rais wa nchi ya Ukraine Vladimir Zelensky, lakini vile vile na Rais Donald Trump, kulingana na maelezo ambayo Rais Donald Trump amekuwa akiyakariri kwa upande mmoja au mwingine, kwamba baada ya kikao hiki kuna uwezekano wa kuelekea huko. Na ndio maana hata alipoulizwa kuhusiana na kuiwekea vikwazo nchi ya Urusi, alichozungumza akasema kwamba hategemei kuwa na programu hiyo ndani ya wiki 2 mpaka wiki 3 mbele. Hii ni kuonyesha kwamba kuna jambo mbele inawezekana likaja ambalo linahusiana na kikao ambacho kimekaliwa hivi sasa. Ahadi ya Rais Donald Trump ilikuwa ni kuwasiliana na Rais Vladimir Zelensky, ambaye actually tunategemea kwamba tarehe 18 ambayo itakuwa huenda ikawa ni Jumatatu, atahudhuria katika nchi ya Marekani au atakwenda katika nchi ya Marekani katika ofisi Rais Donald Trump kwenda kuzungumza kuhusiana na haya ambayo yamekwisha kuzungumzwa hivi sasa baina ya Rais Donald Trump na Rais Vladimir Putin. Lakini vile vile ahadi nyingine ya Rais Donald Trump ilikuwa ni kufanya mawasiliano na viongozi wa NATO. Actually hasa anayekusudiwa zaidi ni Mark Rutte ambaye ni katibu mkuu wa Umoja wa Kujihami wa NATO, kupewa sehemu ya mrejesho wa kile ambacho kimezungumzwa moja kwa moja baina ya Rais Donald Trump na Rais Vladimir Putin. Ishara ya kila mazungumzo yanapotazamwa kutoka kwa viongozi wakuu wa hizi nchi mbili yanaashiria kwamba mambo mengi wamekubaliana na mambo mengi wanaona kwamba yanawezekana yakafikiwa katika malengo. Vitu ambavyo vinaonekana bado havijafikiwa katika malengo vinaonekana kama ni vitu vichache zaidi kuliko vile ambavyo wameweza kufikia katika malengo, na hii inathibitishwa na baadhi ya kauli ambazo zinatoka katika pande zote mbili. Cha kwanza kutoka kwa Rais Vladimir Putin, kauli yake aliposema kwamba kuna ishara ya wazi kwamba lao Rais Donald Trump angekuwa ni rais wa Marekani kwa miaka 4 nyuma, basi vita hii isingewezekana kuwepo. Hilo la kwanza. Lakini vile vile kwa kauli ya Rais Donald Trump ambayo ameizungumza kumuhusu Rais Vladimir Putin, kauli ya kwanza ni kwamba Rais Vladimir Putin hakusudii kusimamisha mapigano, bali anakusudia kukamilisha mapigano yaweze kuisha kabisa. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili, alipokuwa akihojiwa na Fox News, alipojibu kwamba Kama anaambiwa amshauri Rais Vladimir Zelensky, akasema namshauri aingie katika makubaliano ya amani. Kwa hivyo matarajio makubwa ya kikao hiki katika pande zote mbili ni kwamba wanakubaliana kuhusiana na swala la makubaliano ya amani, maanake kufikia katika mwisho wa mgogoro huu. Pamoja na kwamba nchi za Ulaya pamoja na Ukraine wenyewe walichokuwa wanakusudia ni kwenda katika ceasefire. Na hata kauli ambayo imezungumzwa leo hii na watu wa Umoja wa Ulaya vile vile na nchi ya Uingereza, wanasema kwamba hawataacha kuikusanya Ukraine katika program za NATO kwa vyovyote vile itakavyokuwa. Wakati Rais Donald Trump anajaribu kufanya juhudi kuweza kufikia katika makubaliano ya mwisho ya mgogoro ule, lakini inaonekana watu wa Umoja wa Ulaya pamoja na nchi ya Uingereza wametoa kauli ya namna hiyo ambayo kidogo imeleta ukakasi ukilinganisha na juhudi ambazo zimekuwa zikifanyika za kufikia katika makubaliano ya mgogoro huu. Sasa kwa kifupi, tunapata taswira gani kubwa kutokana na mfumo wa kikao jinsi ulivyokwenda na yale ambayo yanaonekana yamedhihiri kwa uchache baada ya kumalizika kwa kikao? Jambo la kwanza ambalo tunaliona ni uwezekano wa kufikia katika peace agreements, kufikia katika makubaliano ya amani. Pamoja na kwamba ni jambo ambalo tunaweza kuliona kwa upande mmoja au mwingine, inawezekana likawa lina changamoto. Na changamoto yake kubwa ni moja, kwamba tunapoingia katika peace agreement, maana yake jambo la kwanza, peace agreement inakusanya mambo mengi kuliko katika upande wa ceasefire. Tukisema ceasefire, maana yake hasa inawezekana ikatoa tafsiri tu ya kile ambacho kinaendelea katika midani za vita, kama kustopisha mapigano na vitu kama hivyo. Lakini tunapokusudia na katika upande wa ceasefire pia kawaida huwa haichukui, inawezekana ikavunjika wakati wowote. Lakini tunapokwenda katika upande wa peace agreement, kwanza inakusanya sio tu kile kinachoendelea katika midani za vita, lakini vile vile inakusanya hata mipaka baina ya nchi mbili ambazo zimekuwa katika mgogoro. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kuna swala la mipaka, kwamba je, mipaka itakayokuwa inazingatiwa nchi kama ya Urusi na nchi ya Ukraine itakuwa ni mipaka hii au itakuwa ni mipaka ya kabla ya mwaka 2022 wakati mgogoro wao ulipokuwa umeanza. Ukijaribu kurifaa kutoka katika kauli nyingi ambazo zilikuwa zikizungumzwa na maafisa wa juu wa Marekani, kuanzia Rais Donald Trump mwenyewe, lakini vile vile ukichukua baadhi ya kauli za Marco Rubio, ukichukua baadhi ya kauli za Pete Hegseth kwa siku za nyuma, zilikuwa zinaashiria kwamba Ukraine haitaweza kurudi katika ramani ya kabla ya mwaka 2014 na kabla ya mwaka 2022. Nikisema mwaka 2014 maana yake kwa kuzingatia kwamba ni kipindi ambacho nchi ya Urusi ilienda kuvamia sehemu ya Crimea. Na nikisema mwaka 2022 kabla yake, maana yake ni kabla ya Urusi haijachukua au haijadhibiti maeneo ya mashariki mwa Ukraine, maana yake miji kama Donetsk, Luhansk, Zaporizhia pamoja na Kherson. Hii ni idea ambayo ipo katika serikali ya Marekani kwa hivi sasa. Kwa hiyo ina maana tatizo la kwanza ambalo tunaliona katika swala peace agreement ni swala la mipaka baina ya nchi ya Urusi na nchi ya Ukraine, kwa sababu unapoingia katika peace agreement lazima mkubaliane kufanya mabadiliko au kutambua mipaka ya hizo nchi zote mbili. Lakini jambo la pili ambalo tunaliona vivyo inawezekana kuwa ni challenge katika swala la peace agreement au kufikia katika makubaliano ya mwisho ya amani ni katika swala masuala ya katika upande wa masuala ya kiusalama. Katika upande wa usalama wa nchi ya Urusi kwa hivi sasa, maana yake haitaraji kuona tena NATO inazidi kusogea katika mipaka yake. Kwa hivyo katika peace agreement, makubaliano yote ya amani ambayo yale yanaonekana kwamba yanazungumzwa na Rais Vladimir Putin na yanazungumzwa na Rais Donald Trump, moja katika nyenzo muhimu ni lazima zipatikane taarifa au ipatikane maelezo ya chanzo cha mgogoro huu. Na chanzo cha mgogoro huu kiko wazi, ni kwa sababu ya movement ya NATO kuelekea katika upande wa mashariki. Kwa hiyo hili ni lazima lizungumzwe. Ina maana kwa usalama wa Urusi haihitaji tena NATO isogee katika upande wa mashariki. Lakini kwa usalama wa nchi ya Ukraine, wao wanaamini hawawezi kuwa salama isipokuwa wawe ni katika sehemu ya NATO. Kwa hiyo ina maana lazima ipatikane kauli ya pamoja ambayo itaweza kubalance equation. Kwa maana ya kwamba nchi ya Urusi kama haihitaji Ukraine iwe ni sehemu ya NATO, basi NATO waweze kueleza wazi, kiongozi na kiongozi wao ambaye ni Marekani, kwamba Nchi ya Ukraine haitaka ijiunge katika umoja wa kujihami wa NATO. Hizi ni miongoni mwa challenge ambazo tunaziona katika kile ambacho tunaona kwamba kinabeba dhamira ya viongozi wa hizi nchi mbili, Urusi na Ukraine, walipokuwa wanazungumzia swala la kufikia katika swala la peace agreement. Lakini jambo lingine ambalo tunaliona kwamba inawezekana linabebwa na au linatengeneza taswira kutokana na sehemu ya mazungumzo ambayo yamepita baina ya Rais Donald Trump na Rais Vladimir Putin ni kwenye swala la ushirika wa nchi zingine isiyokuwa Urusi, Marekani na nchi ya Ukraine. Maanake nchi kama za Umoja wa Ulaya, na hasa nikikusudia memba wa NATO wanaopatikana katika nchi za Umoja wa Ulaya. Maanake wengi bado wanaamini kwamba makubaliano yote ili yaweze kufikiwa hayatakiwi kuhusisha uhaulishaji wa ardhi, haitakiwi kuhusisha uhamishaji wa ardhi kutoka katika nchi ya Ukraine kwenda katika nchi ya Urusi. Pamoja na kwamba ziko nchi ambazo zina misimamo ya tofauti, nchi kama ya Hungary ikiongozwa na waziri mkuu wake Viktor Orban, lakini vile vile nchi kama ya Slovakia ikiongozwa na Roberto Fico. Wao misimamo yao wamekuwa wakiona kwamba kuendeleza mgogoro huu hakuna maana namna yoyote, isipokuwa jambo lilokuwa la msingi kwa sasa hivi ni kwamba Ukraine ni kama nchi iliyopoteza, inatakiwa ikubaliane na kile ambacho kimekwisha kutokea. Lakini nchi za Ulaya nyingi inaonekana kwamba hazikubaliani na hilo. Kwa hivyo kuzihamisha kutoka katika fikra waliokuwa nayo kuwaleta katika fikra ya kuamini kwamba Urusi imeshinda katika hii vita, maana yake lazima ipatikane pressure kutoka katika nchi ya Marekani. Na moja katika pressure kubwa ambayo tunadhani au tunataraji kwamba Marekani anaweza akaitumia ni pressure ya kukusudia kuondoa baadhi ya majeshi yake kutoka katika upande wa nchi za mashariki. Maanake nchi ambazo ni memba wa NATO, nchi kama za Lithuania, nchi kama za Latvia, nchi kama za Estonia, Poland kule, inawezekana akasema ana mpango wa kupunguza baadhi ya wanajeshi kama ilivyokuwa sera ya Rais Donald Trump kwenye kujaribu kupunguza pia baadhi ya matumizi yasiyokuwa ya lazima. Inawezekana kwa upande mmoja au mwingine akakusudia kutumia hiyo kama kadi ya kuzipressurize nchi za Ulaya ziweze kukubaliana na idea ya kufikia katika makubaliano ya amani. Na makubaliano ya amani kama tulivyozungumza katika kipindi chetu kilichopita katika nchi ya Ukraine ni muhimu kwa uchumi wa nchi ya Marekani kwa sababu ya sehemu ya kile ambacho wanakitaraji kuhusiana na utajiri wa rare earth metal inayopatikana katika nchi ya Ukraine. Lakini jambo lingine ambalo tunaliona kupitia kikao hichi, maana yake ni ishara ya wazi kwamba inawezekana tukawa tunaelekea mwisho wa hybrid war. Nikisema hybrid war, maana yake nakusudia kwa tafsiri ya nchi ya Urusi kwamba ni vita ambayo inabeba spectrum kubwa ya kila kitu. Maana yake nchi za magharibi zimetumia miaka hii takriban miwili mitatu kila aina ya vita dhidi ya nchi ya Urusi. Vita ya kwanza ikiwemo vita ya kiuchumi, vita ya pili ikiwemo vita ya silaha moja kwa moja, kuendelea kutoa silaha, kupeleka silaha ambazo zimekuwa zikitumika katika midani ya vita na hasa zikitumiwa na nchi ya Ukraine. Lakini vile vile vita ya kijamii, kujaribu kuitenga nchi ya Urusi katika mambo mengi, ukiachilia mbali pia katika upande wa masuala kama kidiplomasia na mfano wake. Kwa hiyo ina maana iwapo watafikia katika makubaliano ya namna yoyote kupitia kikao hichi ambacho kimekaliwa na Rais Donald Trump pamoja na Rais Vladimir Putin, inawezekana ikaleta ishara ya wazi ya kwamba tunaelekea mwishoni mwa hybrid war. Lakini jambo lingine ambalo vile vile tunaliona ni kwamba kikao hichi kinawezekana kikatupa taswira ya muundo mpya wa world order au ile amri ya kimamlaka ya dunia, na hasa katika upande wa masuala ya kiusalama. Ni jambo ambalo linawezekana vivyo tukalitarajia, kwa sababu kama nchi ya Marekani na nchi ya Urusi katika mazungumzo yao watakuwa wameashiria kuweza kunormalize, kuondoa ile uhasama uliokuwa unajengeka kwa upande mmoja au mwingine, hii itakuwa ni msingi mama wa programu nyingi zinazokuja katika miaka ya usoni. Maana yake ni kwamba kama watakuwa wamekubaliana katika masuala ya kuto kufanyiana uadui wa moja kwa moja, ni ishara ya wazi kwamba mambo mengi katika siku za usoni yatakuwa yanategemea msingi huu ambao umetengenezwa na Rais Vladimir Putin pamoja na Rais Donald Trump. Na vile vile unaweza ukapima katika sehemu ya mahojiano alikuwa akifanya na Fox TV siku ya leo, Rais Donald Trump aliulizwa kuhusiana na ushirikiano baina ya nchi ya China na nchi ya Urusi. Alichojibu ni kitu kimoja, akasema kwamba Viongozi waliopita wa Marekani wamekuwa wakizifanya China pamoja na Urusi kama ni adui walio pamoja, jambo ambalo si sawa. China ndio anazingatiwa kwamba ni adui wa nchi ya Marekani kwa sababu China yeye ana watu wengi, lakini Urusi wao wana ardhi kubwa. Kwa hiyo mpango wa China ni kwa sababu anaitaka ardhi ya nchi ya Urusi. Ndio logic ambayo alizungumza Rais Donald Trump, ikiashiria kwamba anajaribu kuitoa Urusi katika mgogoro baina ya Marekani na nchi ya China. Na mgogoro baina ya Marekani na nchi ya China ni moja katika migogoro muhimu ambayo tunaitarajia. Kama sasa hivi itakuwa bado umepoa kidogo, lakini tunategemea kwamba utakuja kuwa mgogoro mkubwa, kwa sababu moja katika project ambayo amekuja nayo Rais Donald Trump ni kuhakikisha kwamba anapambana na nchi ya China, na ndio hichi ambacho kimekuwa kinamzuia Rais Donald Trump kujiingiza moja kwa moja katika migogoro mingi ambayo imekuwa ikiendelea Mashariki ya Kati, ambayo imekuwa ikitengenezewa njia na Waziri Mkuu Netanyahu. Ndio maana akishiriki, maana yake anashiriki kwa uchache kama yale mashambulizi aliyofanya katika nchi ya Iran kwenye mwezi Juni. Maana yake actually ilikuwa ni ushiriki tu wa mara moja pasi na kupeleka majeshi na kufanya baadhi ya activities nyingi, kwa sababu project ya Marekani kwa sasa iko zaidi katika upande wa bahari ya Kusini, katika upande wa nchi kama za China. Kwa hivyo, by the way, kuna mambo kadhaa ambayo tunatarajia kwamba tunaweza tukaendelea kupata taswira yake kulingana na movement hii ambayo imetokea katika siku ya leo, pamoja na kwamba pamoja na plani zote ambazo zimejaribu kutengenezwa na kuzungumzwa na marais hawa wawili, Rais Donald Trump kuna jambo alizungumza kuhusiana na nchi ya Ukraine. Alisema kwamba kuna uwezekano Rais Vladimir Zelensky akakataa makubaliano, na akakataa makubaliano kwa sababu Marekani inapeleka katika nchi ya Ukraine takriban dola bilioni 200 au 300, lakini vile vile nchi za Ulaya na zenyewe zimekuwa zikipeleka kiasi cha pesa takriban kama dola bilioni 100 na kitu. Kwa hivyo kwa signal hii, kinachotegemewa ni kwamba kama Rais Vladimir Zelensky atagomea suggestion hii ya Rais Donald Trump ambaye atakuja nayo kuhusiana na kufikia katika makubaliano ya moja kwa moja, ni ishara ya wazi ya kwamba Marekani anaweza akaweka pressure kubwa katika nchi ya Ukraine. Mojawapo sio tu kuzuia military logistics, zile vifaa vya kivita na mfano wake, lakini vile vile kuzuia mifumo ya fedha ambayo imekuwa ikiendelea katika nchi ya Ukraine. Na kwa siku za nyuma tungeweza kusema pia hata ile Starlink, ile internet ambayo inatumiwa katika nchi ya Ukraine, kipindi ambacho kuna mahusiano mazuri baina ya Rais Donald Trump na Elon Musk, kuna uwezekano mkubwa vile vile ingezimwa. Lakini vile vile option nyingine ni option ya kutokea maandamano ndani ya nchi ya Ukraine kwamba hawamhitaji Rais Vladimir Zelensky. Kuna uwezekano mkubwa wa kufanyika movement za namna hiyo, kuzingatia kwamba nchi ya Marekani ina NGO nyingi ndani ya nchi ya Ukraine ambazo zimekuwa zikiinjinia matukio mengi toka katika mwaka 2014 kwenye mapinduzi yaliyofanyika kule Maidani. Zimekuwa zikiinjinia vitu vingi ambavyo vinaendelea katika nchi ya Ukraine. Kwa hivyo ni moja katika taswira ya kile ambacho tumekiona na katika vile ambavyo tunavitaraji vinaweza vikatokea ndani ya masaa kadhaa yajayo, tukizingatia kwamba pamekuwa na ahadi ya mawasiliano baina ya Rais Donald Trump na viongozi wa Ulaya, ikimuhusu vile vile na Rais Vladimir Zelensky ambaye anategemewa siku ya Jumatatu ataelekea katika nchi ya Marekani. Kwa hiyo kuna uwezekano ndani ya masaa 48 yajayo tukapata taswira mpya ambayo inawezekana ikawa ni bora tofauti na hii ambayo au zaidi ya hii ambayo tumekuletea kwa muda huu. Kwa hiyo nikuombe tu uendelee kufuatilia vipindi vyetu na nikuombe tu usahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Jina langu naitwa Maulid Ali Mnukwa. Uwe na muda mwema.